Malkia,
Abe chifu.
mwanamke mwenyewe ndo huyo hapa, mchawi mkubwa. Nimesema sitaki wachawi kwenye kijiji changu hiki cha Kapoka. Sasa basi, maamuzi ninayoyatoa itakuwa ni fundisho kwa wananchi wote wa Kapoka. Sawa Malkia?
Ndiyo chifu.
Nataka akatupwa kwenye msitu wa watu wasiopona. Sawa askari?
Hapana chifu, nisamehe.
Sawa chifu.
Nisamehe chifu Njelele. Mimi sina makosa yoyote, naomba nisamehe.
Mulozi mwanti.
Njelele chifu, Njelele. Wananisingizia tu chifu wangu.
Mzee Chipande,
Ndiyo.
kama mshauri wangu, unasemaje juu ya hili?
Mimi nafikiri chifu wangu, kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi ya Kipoka, huyu akatupwe mbali.
Kwenye msitu wa watu wasiopona.
Ndiyo chifu wangu.
Chifu, naomba nisamehe chifu. Sina kosa lolote chifu wangu.
Askari, fanyeni hiyo kazi iwe fundisho kwa wananchi wote wa Kapoka hapa.
Naam chifu.
Chifu nihurumie. Chifu nisamehe chifu wangu. Mimi sina kosa lolote. Naomba mnisamehe chifu.
Askari, kamata huyu, peleka kwenye msitu wa watu wasiopona.
Malikia. Hapana chifu, naomba nisamehe. Njelele chifu ane. Sio vizuri unavyonitendea. Hata Mungu hapendi. Ipo siku Mungu atani.
Purchase your tracks today.
Jamani, mnanipeleka wapi huko? Hamna hata huruma.
Ishapa wewe.
Jamani, nihurumieni.
Twende chifu.
Mbona mnaniacha peke yangu? Mungu, nimekosa nini mimi?
Yaani kwa hiyo kwenye hiki kijiji hakuna kutafutana. Yaani ukibeba mimba ndo ukifanya hivyo ndo wanakuua au unaenda.
Jamani, yule mwanamke alivyomfanya kule, mbona huruma sana. Kwa hiyo hamna kutafutana humu kijijini. Kwa hiyo tutakaa hivi hivi bila kupata mabwana.
Tumemaliza kazi uliyotupa.
Vizuri sana. Nataka aliwe na wanyama afie huku, iwe fundisho kwa wananchi wote.
Sawa chifu.
Na mwanamke yote atakayebeba mimba kwenye eneo hili au kwamba amejifungua katoto, fyeka kichwa.
Hapo tungemuua tu chifu.
Mnaweza mkaendelea shughuli zenu.
Kwujọrọ lee, onye ka m mejọrọ lee? Ọ bụ gịnị, gịnị ka m mere ụwa? Eme elu ọ dịghị mma, eme ala ọ dịghị mma. Ọ bụ gịnị, gịnị ka m mere ụwa? Eme elu ọ dịghị mma, eme ala ọ dịghị mma. Ụmụ ụwa lee, aka m dịkwa ọcha.
Yaani yule dada anajisikia.
We dada wewe. Sasa unajisikia na nini?
Yule mdada yule venye anaonekana ana mimba.
Mimba. Nyie mmejuaje?
Kibao.
Mtendeni kwanza. Mmejuaje sasa?
Tushindwe kujua. Kwani wewe haujui? Yaani rafiki yako alafu usijue.
Hapana. Mnamuonea. Mbona mimi nahisi uko sahihi tu, kwani amefanya nini? Au masuala kusema sijui ana mimba hapo ni uongo, mimi siamini.
Basi usituamini.
Alafu mbona mnamsema sana huyo dada? Amefanya nini? Mimi tumeshindwa kabisa kazi ya kufanya, badala ya kusema tuchote maji tu wenzetu, mnamsema tu, mnakalia tu ya kumsema mwenzetu. Maana yake ni hebu twende tu tuchote maji tuondoke. Mnashindwa kunielewa.
Hivi wewe wangu una matatizo gani wewe? Mbona kila siku unalewa pombe wewe? Yaani sijui kama vile huna akili wewe. Hivi kwa nini wewe mume wangu unakosa adabu wewe? Eti wewe ni mshauri, mshauri gani wewe unalewa pombe hivi? Hivi una akili wewe?
Hivi wewe huwezi ukaongea pole pole?
Niongee pole pole kitu gani? Pole pole kitu gani?
Sasa wewe unatakaje?
Sio kwamba mimi natakaje, mimi nataka uache kunywa pombe wewe. Hivi wewe ni mshauri gani wewe? Eti wewe ni mshauri wa chifu. Mshauri wa chifu kitu gani wewe?
Punguza maneno, punguza maneno bwana.
Nipungize maneno nini? Ah.
Unajua mfalme anaweza katusikia hapo, mfalme anaweza katusikia hapo.
Eti mfalme. Yaani unalewa hadi unaanza kusema mfalme. Si ni chifu yule, ni mfalme. Yaani pombe zako hizo wewe mume wangu unazokunywa wewe. Yaani mimi sipendi.
Niachani na shida na chifu.
Mwacheni.
Mwombe ni chifu.
Mwomba mkwai. Kuna nini?
Chifu, kuna tatizo limetokea. Tulikuwa mtoni kuchota maji. Sasa kuna mwenzetu tulikuwa naye, tulishangaa tu akapotea ghafla kwenye mazingira ya kutatanisha na hatujui ni nini kimemkuta.
Sasa kwani mimi nimekosea nini?
Mume wangu mimi ninachotaka uache kunywa pombe. Yaani pombe unazokunywa hamna hata maendeleo. Angalia nyumba yenyewe tunaoishi. Yaani mume wangu wenzetu wanaendelea, lakini wewe yaani sijui una akili gani?
Wewe unataka nyumba iweje? Nyumba iweje? Nyumba iweje?
Sio kwamba mimi Nataka nyumba iweje mume wangu? Hivi wewe huoni watu ambavyo wana manyumba mazuri wanaoyaishi?
Watu gani wewe unaangalia watu naangalia mimi? Mimi naheshimika. Mimi naheshimika. Mimi ni mshauri wa mfalme. Nitakutimua mwanamke wewe, umenichoka si ndio? Umechoka?
Sio kwamba nimekuchoka mume wangu. Mimi nataka uache hiyo tabia, ubadilike. Mimi sitaki.
Wewe mimi siwezi kubadilika leo wala kesho. Mimi na akili zangu timamu, ndio maana mimi nikaaminika na chifu. Unanielewa vizuri?
Basi kama wewe huwezi ukabadilika, mimi nitaondoka kwetu.
Askari, wewe na wewe, ongozana nao mabinti wapeleke sehemu ya tukio, kisha watarudi. Mtafute huyo binti aliyepotea. Sawa sawa.
Kweli ukiona jambo limetokea hivi
Na hivi sasa umeona si kuna watu wamepita hapa.
ni kweli
Na jambo maana litaka likatokea hapa. Hivi jamaa, hivi kwa nini mfalme anafanya mambo ambayo sio?
kule
Lakini
hata mimi mwenyewe sielewi mwanangu.
sasa wewe fikiria, sawa? Hata mashamba tu tunalima sisi, sawa? Anabeba mazao yetu. Hivi inakuja kweli hiyo?
Mimi mwenyewe bado nashangaa.
Fanyeni kazi basi. Unajua kuna muda mwingine mimi najiuliza. Nasema huyu mfalme kuna siku tu. Wewe subiri.
Mimi tutende tu jambo huku.
Maana mimi umesikia? Mimi kila siku huwa naongea. Sawa? Mfalme kila siku maajabu yaishi hapa kijijini kwetu. Umeona? Yaani kila siku mambo yaishi. Hivi ni kwa nini? Juzi tu ulikumbuka ile tukio ambalo lilifanya ile juzi?
Na nikumbuka.
Sasa tena hapa kuna watu wamepita hapa.
Wamepita tu.
Kuna
Wewe pita huku. Wewe huku. Twende.
Viki! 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 Viki!
Jamani, msaada! Nisaidieni! Jamani, msaada! Nisaidieni! Jamani, msaada! Nisaidieni! Jamani, msaada! Nisaidieni!
Ni wewe Viki?
Nisaidieni!
Upo sawa? Uko ba? Upo sawa? Uko sawa? Kuna nini?
Ha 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 ha.
Mkuu. Mkuu,
Leo umekuja na taarifa gani bwana Samba?
taarifa nzuri sana mkuu. Na leo mimi sikupi taarifa.
Ina maana ananipa taarifa mtu mwingine?
Mkuu, ni kijana wetu mkuu.
Huyu kikaragosi anayenipa taarifa mimi
yuko vizuri.
Haya, nipe taarifa.
Mkuu, yule kijana uliyeniagiza nichukue damu yake tayari nishakamilisha.
Ina maana leo umekuja na bonge la surprise?
Ndiyo mkuu.
Nionyeshe hiyo surprise.
Unipe hapa, na ukinidanganya nitakukatakata mapumbu yote. Sasa.
Sawa.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya kalio. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya kalio. Nyama nyama nyama.
Sasa naona leo Bwana Sampa, kikao chetu ni kizuri sana. Sasa Matungunya.
Ndio.
Naona leo tuna furaha kubwa sana na tunakunywa damu nzito. Tuna siku nyingi hatujanywa damu. Sasa
Ndio.
Mwacheni,
Kuna nini?
Kuna nini katika Kalipyoto?
Naomba mkwai. Kuna nini Kalipyoto?
Chifu, ile binti ambayo uliagizia askari waenda kumtafuta msituni amebadilika kuwa jini chifu.
Unasemaje?
Na ameua askari mmoja.
Na nyinyi kuna nini?
Tumepigwa.
Ukula kuna waya mkuu sasa. Josifa wewe.
Angalia. Chifu. Hawa wamepigwa.
Kalipyoto, sogea hapa. Kimbia sasa hivi. Kamwita mtabiri sasa mnaitwa na chifu.
Usimu ulishawahi.
Hata mizimu imefurahi. Leo tunakunywa damu na mizimu inakunywa damu. Sasa
Ndio.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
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 Mbona uchezi vizuri Bwana Sampa?
Nyama. Nyama.
Shida nini?
Nyama. Shida nyama.
Kimya. Sasa nimeona leo nimpe Bwana Sampa hii damu aiwasilishe kwa mizimu na kuiomba. Sasa
Ndio.
Emkwai emkwai. Haya Sampa mkwai. Twati tulenge kulia tata. Nakombe yosi. Evi vya kwene mwetwati. Utwiza ntuwazi pano. Tukasitumwe. Heliene tuyenu tumaka, tumaka, tumaka. Tumata ija sana. Amala mwatu kutumaka. Yakombe. Hapano palikapoka. Twati vyawe tukumtaisha. Tukulonda yenu kumwa. Mungalande chonsisile yakombe landini chonsile yakombe. Yakombe. Iye.
Sampa, unaanzaje kutumia mimi mkuu wako sijakuruhusu utumie? Unaniingilia madaraka au unatamani madaraka yangu? Siku nyingine sitaki mzaa mzaa na mchezo siku nyingine.
Samani mkuu.
Sasa
Samani mkuu.
Mkuu, mpe adhabu.
Tampa adhabu baada ya kilinge. Sasa ngoja kwanza nianze kunywa.
Ndiyo.
Ila umekosea sana Bwana Sampa. Sasa
Msame.
Odi mtabiri. Odi.
Karibu kijana.
Mombe.
Ya mkwai. Niambie kijana, kuna nini?
Mtabiri. Mtabiri.
Ndio.
Chifu anakuhitaji nyumbani mara moja.
Kifana nitaji mimi?
Ndio.
Kuna nini?
Mimi sielewi.
Sawa, tunaweza kwenda.
Mtabiri, nimekuita.
Ndio chifu wangu. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana chifu wangu.
Kuna mambo yanatokea sana msituni huko.
Ndio.
Taarifa zinanijia mbaya sana. Lengo na dhumuni, nahitaji unipe wazo.
Sawa sawa. Nimeshakuelewa chifu wangu. Matukio yote yanayotokea katika kijiji chetu cha Kapoka, suluhisho ni moja tu chifu wangu.
Kama lipi hilo?
Hapa ni kuwakusanya wanakijiji wote wa himaya ya Kapoka wakaiombe mizimu.
Sawa sawa. Kalipyoto,
Ndio chifu.
piga mbiu mara moja, wanakijiji wote wa kijiji cha Kapoka wafike hapa.
Sasa tulieni kwanza.
Ndio mkuu.
Naanza mimi kunywa damu. Sasa.
Ndio mkuu.
Sasa.
Ndio mkuu.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Tulia.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya kalio. Nyama nyama nyama. Nyama.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Olachi.
Nyama nyama nyama.
Tuchizinge pa.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama. Usimalize. Mwachie mkuu wako.
Yanywa.
Ujanywa?
Sijanywa mkuu. Nilionja tu mkuu.
Ulionja?
Nilionja tu kwa kweli.
Haya, kunywa. Nyama nyama nyama. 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 Haya, tulieni.
Mkuu, ningeomba nimalizie.
Sitaki kabisa, mizimu haitaki utani sasa.
Ndio mkuu.
Sasa ningependa tena mniletee zawadi nyingine ya nyama tumalizie. Nile mabandama na mapupu.
Ndio mkuu.
Sasa.
Ndio mkuu.
Nile na filigisi sasa.
Ndio mkuu.
Ikiwezekana mnipe na macho na kitofutofu sasa.
Ndio mkuu.
Wanakijiji wa himaya ya Kapoka, nimewaiteni nikiwa na lengo la madhumuni tu. Nahitaji muweke ushirikiano, muende kesho asubuhi huko milimani mkaiombe mizimu kwa matatizo yanayotokea hapa kwenye kijiji chetu cha Kapoka. Sawa jamani? Nimemaliza, mnaweza mkaondoka.
Sawa chifu.
Mizimu ya kijiji cha Kapoka, utuweza swayana inu mtu na mtu azwe. Kuna vitu vinatushinda hapa kijijini.
Kuna mauaji yanatokea, vitu vya ajabu vinatokea, watu wanauawa ovyo. Mizimu ya kijiji cha Kapoka tunaomba mtusaidie. Mababu na mabibi tunaomba mtusaidie, sisi ni watoto wenu. Soswana inu tuiza pa mwinu tukulengini. Tukulengini mizimu hii tuzo tumtegemie.
Ndio, ndio. Nimesikia maombi yako. Nimewasikia sana. Sasa cha kuwasaidia, nikiangalia hampo salama hata kidogo, hampo salama. Lakini nitawasaidia kufunga mipaka, hakuna wachawi watakaoingia. Lakini sio msaada mkuu, ni mdogo tu, ni mdogo tu. Upo msaada mkuu. Hivi karibuni kuna nyota mbili. Nyota mbili, nyota mbili, nyota mbili zitakutana. Zikishakutana hizo sasa ndio zitawasaidia, zitawasaidia, zitawasaidia. Sasa ondokeni, ondokeni.